Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote mnapokuwa. Mimi ni Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, nimekuja nikiwaletea habari hizi za mchana kati. Hapa tunaita mchana kati kabisa, nikikwambia tu kama ni Kolo Mboka, kama vile unavyosikia na kama vile unavyoona, ni mimi kabisa mwenyekiti mwenyewe nikikupa habari ya leo kabisa, binaendeka namna gani, binasikilikana namna gani katika uwanja wa mapambano huko kabisa. Na hapa nikikwambia tu kama huko ngambo za Minembwe masasi inaendelea kupiga kabisa, vita vinaendelea kuwa vita huko ngambo za Minembwe. Wale ambao wanaitwa Wanyamurenge wamevamia ngome ya wazalendo huko ngambo ya Nyamitaba, ni ngambo ya Nyamungwa, Nyamungwa pembeni ya huko ngambo pembeni ya nani ya Nyamungwa, pembeni ya aerodrome ya Minembwe. Yani kulikuwa ngome hapa kabisa ambayo imevamiwa Nyamungwa huko ni pembeni ya Minembwe hapa kabisa, na wazalendo wanajikaza kupigana kabisa ili kwamba wapate kuwafukuza awa Watwirwaneho kabisa. Ah, ewani mambo iko matata kabisa hapa kabisa, bitu abiko mzuri kabisa huku ngambo ya Minembwe. Tunenda tarafani Fizi, wa askari ambao walikuwa wanapiga piga masasi ovyo ovyo, wazalendo wamewakamata kwa nguvu sana, na wanatoa tangazo ya kwamba mtu yeyote, askari yeyote mwebatona iko napiga piga masasi bila sababu ni kumuua. Maana yake ni kumutosha kudunia, ni kukuua na kukutosha kudunia kabisa, ndio vile wanasema. Haukuna adui, hauko adui, unaenda napiga masasi, unaiba, unaua, unafanya vyole bile vyote ni kukuua, hakuna hata kukusambisha kabisa. Hii ni wazo ya mzuri wazalendo wanaleta kabisa, na ni kitu ya maana sana, maana tulikuwa tunawaona watu kabisa waaskari bila hata kuona adui, ayayua hata adui ni nani, ayaona hata adui ni nani, iko anapigapiga masasi ovyo ovyo, na hii ileta insécurité mu population. Ileta insécurité, unakutana soda ayaona hata mwenye kunapigana naye. Vraiment inatia roho kabisa ya kuchukia kabisa. Kwa nini soda anaweza ingia munyumba ya mtu auwe mtu mwenye ndani, anakamata vyake kubaka bafie yake? Hii ni kitu ya maana ya mbaya sana, lakini wazalendo wanasema sisi hatukuja kuua, tulikuja kujenga na kulinda raia na mali yake, na tunalinda udongo, intégrité territoriale yetu tunailinda kabisa bila shaka na bila kuangalia mbele wala nyuma, bila kuona pesa wala nini. Yaani ya kwanza kudunia sio pesa, ya kwanza kudunia ni udongo wako, nchi yako, mahali pako, ndio kitu ya kwanza kudunia. Baada sasa ya hapa, ukishaiwa kitu ya kwanza na utaiwa na kitu ya pili na ya tatu na ya nne. Ah, ndugu zangu, kwenye amani iko njo kwenye pesa iko, na kwenye pesa iko njo kwenye kazi iko. Yaani nikwambie tu kama hawa wazalendo hawako juu ya pesa, wako juu ya udongo wao, intégrité territoriale. Wanasema la patrie ou la mort, hakuna vitu vingine, hakuna kukamata rushwa, hakuna kukamata nini wala nini. Ni kusema hivi hapa hakuna kitu kingine, ni vita kwingine. Wandugu wapendwa, ninawaambia tu ya kwamba wazalendo wazashu wanaendelea kabisa kufanya kazi ya kumfyeka adui hapa kabisa mtaani Uvira na Plaine de la Ruzizi yote, kama vile tunaendelea kuwaambia kila siku, hatu kuwaambia ukweli jinsi mambo inavyokuwa. Hatuache kuambia ukweli jinsi gani mambo inavyokuwa. Wazalendo wanaendelea kabisa kupigana hapa Mulongwe. Kabisa wamemkamata adui mmoja hapa Mulongwe na kumupiga masasi kabisa, naye ametoweka. Wandugu wapendwa, ninakuambia kama utaponda subscribe yako kwa kishindo. Kwa kishindo kabisa, na hapa itakuwa vitu vizuri. Tunaingia sasa ndani ya uchambuzi wa ndani. Ndani ya uchambuzi wetu tunaenda kuchambua kitu ambao wanaita Amerike inasema ya kwamba batu babo benye biko mu Rwanda bajiazari batie mapasiporo yabo kumufuko pembeni kabisa, maana sécurité haiko mzuri mu mwinchi ya Rwanda. Kwa wakati sisi sote tunaya kama sécurité mu Rwanda iko bien, mais ba Américains banaambia batu yabo ya kwamba munapashwa kuangalia mzuri sécurité aishimame mzuri mwinchi ya Rwanda. Banasema bajilinde kutembelea miji ama mavile zenye ziko karibu na Burundi na karibu na Kongo, sababu wanaona ya kwamba mambo haiko mazuri. Ndugu yangu, unasema nini? Hapa kabisa hii ni ambassade ya Amerike ambayo imetoa tangazo hii iliyopewa na karatasi hii ya tangazo iliyopewa na biro kuu ya Donald Trump ambao inafanya kitu wanaita espionage. Imesema ya kwamba bameona vita kuingia mu Rwanda, na hapa Rwanda nayo inasema sisi tumejitayarisha kwa ngambo yote kupigana na yule ambaye atakaye kuja kutupiga. Na Union ONU UN kabisa imesema ya kwamba watu ambao ni wa Americain bajitoe mzuri kabisa, kwa maana vita iko ndani ya nchi ya Rwanda kwa wakati kidogo inayokuwa mbele. Yaani ONU inaanza kuona kama insécurité iko mu nchi ya Rwanda mu niveau ya yulu sana, na hapa wanaanza ambia watu wao mukuwe makini, mukuwe na mapasiporo yenu fasi moja, maana wakati yoyote rudi huku Amerika. Ndugu mpendwa unayenisikia pale, mtoto wa akili amesikia kitu gani ambacho kinapitikana katika nchi ya majirani, na wanasema ya kwamba zaidi sana wasitembelee karibu na nchi ya Kongo ama karibu na nchi ya Burundi, sababu wanaona kabisa ya kwamba mambo inataka kuharibika. Wandugu wapendwa, njo mwanzo sasa ya vita hii. Vita sasa inaanza sasa, mpaka hapa vita ilikuwa haianza. Ninawaambia tu kwamba mambo iko mubaya sana tena sana, yaani tunachunga firimbi tu ilie, tunachunga firimbi ilie, kisha njo uone sasa vyenye vitapitikana mwa hii dunia. Donc dunia iko mubaya kwa muda huu tuko tunaambiana hapa. Ndugu mpendwa unayenifuata, mama, kaka, dada unayekuwa pamoja nami, nataka tu kukwambia ya kwamba bitu biko mbaya sana hapa Plaine de la Ruzizi, mambo inaendelea kabisa, ni mambo vita kwingine, mapambano kuingine. Huku ngambo tarafani Nord Kivu huku kabisa, huku Goma tumeamka vizuri sana, lakini ngambo ya huko Kilijiwe kulionekana bamwizi ambao kabisa wanaendelea kuharibu usalama ya wakaaji huko ngambo ya Kilijiwe.
Na wenye kutoa silaha mikononi. Na hapa wamemuua baba mmoja na vijana wake wawili, wamepigwa masasi kabisa. Na hapa hii ni kitu moya ambayo imeleta tishio kabisa katika wakaaji wa Goma. Wanaendelea kujiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea mbele. Keti Kikuti, sécurité hayakuwa mzuri mu ville ya Goma. Hii niko nabambia ni kweli, bandugu yangu, mahali pote mnapokuwa. Watu wa Bukavu mumeshindaje kule kabisa? Eske mgeni alikia baangalia tena? Maraba drone zangu hazijaniambia kitu kabisa. Hawajaniambia kama mgeni alikuya kuwaona wala hakukuya tena kuwaona. Maana ilikuwa imetarajiwa kwamba jana ilikuwa imetarajiwa ya kwamba Corneille Nangaa atafika mu ville ya Bukavu, lakini vilishindikana, akufika. Na leo vilikuwa vimetarajia kabisa, lakini wapi, vinaendelea kushindikana. Na hapa kabisa nataka kuwaambia ya kwamba M23 inakuwa na boga sana mu ville ya Bukavu. ONU inaendelea kuambia M23 ya kwamba iache eneo zote, iache eneo zote ambazo wamekuwa ndani, Nord Kivu na Sud Kivu, watoke kabisa mwa hii miji mikubwa na warudie nyuma kabisa hadi hapo ongea na nchi ya Kongo. Président Fatshi Béton anaendelea kuambia ONU na wazungu wote ya kwamba mubitu batamwambia basimwambie kwamba azungumuze na M23, sababu hata bifanya. Analala kumkeka, anasema mimi sitafanya maongezi na M23 sababu walizarau na hawa ni wagaidi wa nchi yetu. Hapa kabisa mambo inakuwa matata. Russie inasema ya kwamba wao watakuwa nyuma ya DRC. Hapa kabisa unaona kama mambo iko mvu. Mipango iko inafanyika, ni mipango ya vita, ni mipango kabisa ambayo inaonekana vita inataka fanyika hapa mwa hii pays du Grands Lacs, moya ya mkubwa sana, vita mbaya sana. Yaani kama unakuwaka na mguu chonga mguu wako, yaani vita inataka fanyika, njo mwanzo sasa ya vita hii. Kama M23 haikubali kutoka Bukavu na Goma, mi nakwambia mambo itakuwa imechafuka, maana hawataitika Burundi ikuwe touchée, na Burundi ikikuwa touchée, manake itaingia kabisa kabisa katika mapambano pamoja na Rwanda. Hapa mi nakwambia ni kweli, wala sija kudanganya kamwe. Yaani nikwambie kama Rwanda inakuwa ndani ya shida mpaka hivi. Rwanda inaanza ona shida na matatizo kabisa mpaka hivi. Ndugu mpendwa, nimekusalimu wewe ambao umekuwa huko ngambo ya Amerika, nimekusalimu wewe ambao unakuwa France, Belgique, Somalie, mahali pote ambao unasikia Kiswahili, Tanzania. Watu wa Tanzania wote tunawaambia jambo kwenu. Watu wa huko Dodoma, ha? Dar es Salaam tunasema jambo wa ndugu wetu wa Dar es Salaam, hata wa ndugu wa Kenya huko tunasema jambo kwenu huko Kenya kabisa. Huko Kenya kabisa tunasema jambo, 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 jambo kwenu. Tunaambia watu wote wa huko Zanzibar, tunasema jambo huko Zanzibar, muko namna gani kabisa? Tunaambia watu wote wa Kigali tukisema nao jambo, tukiambia watu wa Bujumbura, ba Burundi, mbote na bino, boza bien. Hapa mimi nasema kia kwetu. Bandeko na biso, bandeko na ngai balingami ya kolo mboka, Wana na Kine, eh? Kuna na Kine topesi bino mbote, topesi bino matondo mingi mpona lelo oyo. Tokanisi ke bozo koyoka biso, bosi boyoki biso lelo oyo, tolobi nde mapambano ebandi kaka. Mapambano boyebi yango, bobundani nde kobundana ebandi kaka, bitumba eye koya bitumba awa na Est, biloko eza makasi. Na Est eza kaka bitumba na bitumba mpona kolibérer mboka na biso. Eza kaka slogan na bakongole nyonso, tokolibérer bitumba ekozala ya biso, tokolonga, kasi tokolonga, tokolonga, tokolonga. Ndugu mpendwa, wewe ambao unaendelea kunisikia kabisa, nakwambia kama ushindi uko kwetu na ushindi utabaki huku, wala hatutaacha udongo wetu iende mumikono ya watu ambao wasiotahiriwa. Hii nawaambia ni kweli, watu wasiotahiriwa hawapashwe kubeba udongo wetu. Hii ni udongo ya mababu, ni udongo wetu. Wazalendo mkaze mikaba kabisa, naona kabisa hapa Makanaki anaendelea kabisa kukaza ceinture yake vizuri. Kibukila mutetezi kabisa hapa ni General Monvier, vraiment salutation à vous. Nawaambia kabisa nyote tunawasalimu kule kwenye uwanja wa mapambano, tukisalimu hata mzee wetu le General Yakotumba, eh? Tunamsalimu le vieux de vieux ou banamwita General Padiri, Uko ngambo za Bunyakiri huko Padiri, tunasema naye kabisa, tunamsalimu kabisa. Wazalendo wote, wateteaji wa nchi yetu wote, tunasema kabisa tunachunga kitu kwenu, msio nanyi wasaliti, bali muwe watoto wa nchi na mpiganie nchi yenu, maana hatuna nchi mbili, tuko na nchi moja tu, nayo ni Kongo. Niwaambie tu kama hapa mjini Bukavu askari wa M23 wamekuwa na woga mingi sana, na kama biko na boga kushinda boga ya shetani mbele ya maombi. Donc banaogopa sana, mi nakwambia mu niveau mwa ya yulu sana. Bavoleurs armes balisikilikana ngambo ya Muhungu katika usiku wa leo, masasi madogo ilisikilikana huku ngambo ya Muhungu katika usiku kuchia leo, na nikikwambia tu kama mambo inaendelea kuwa mambo kabisa katika uwanja wa mapambano. Ngambo za huku Masisi nako vita inaendelea kabisa na Lubero, mambo inaendelea kuwa kabisa hapa ngambo za Luofu, mambo inaendelea kuwa mambo. M23 inafanya déploiement militaire yake Kanyabayonga, yani inaleta majeshi wengi wapya hapa ngambo za Kanyabayonga. Nikwambie tu kama M23 inalala kumkeka, haitaacha hata santimetre moya kuinyesha kamata. Wanasema ya kwamba tutaachaje ama tutaendelea kurudia nyuma mpaka siku gani? Donc wamesema ya kwamba kule ni Amerika na hapa ni Mkongo, wataendelea kupigania haki yao. Ndio leo wanasema ya kwamba wataendelea kupigania haki yao. Willy Ngoma jana alichambana na Lawrence Kenyuka, balichambana kabisa moya ya danger, baliwakiana moto kwingine kabisa, karibu kupigana hata masasi kwa ajili ya pesa kidogo tu. Willy Ngoma na Lawrence Kenyuka baliachiana rage kabisa kwa ajili ya pesa kidogo ambao walipiga kufasi walipata mahali fasi fulani, na hapa kabisa ilionekana wanaanza kuambiana mubaya, Willy Ngoma na Lawrence Kenyuka. Na hapa kabisa mambo inaendelea kuwa mambo, nikikwambia tu kwamba tutaendelea kabisa kufuatilia yote ambayo inayopitikana katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Wala hatutaacha kuwaambia mambo yote jinsi ilivyo. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Utaponda subscribe yako nikikusalimu mahali pote popote ulipo.